Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya michezo mikubwa miwili ya Kombe la Mapinduzi hatua ya nusu fainali ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya jana. Mchezo wa kwanza ulichezwa majira ya saa 10:15 jioni, ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Azam Football Club, na mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana na ukaweza kupewa hadhi ya nusu fainali kwa sababu ukiangalia timu zote katika zile dakika 90 ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, na ndipo ulipowadia wasaa wa kupiga mikwaju ya penati. Kama kawaida, klabu ya soka ya Yanga iliweza kupiga mikwaju 9 ya penati, na katika mikwaju 9 ya penati ambayo Yanga Sports Club waliweza kupiga, basi waliweza kuukosa mkwaju mmoja, na mkwaju ulikoswa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yasin Mustafa. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, klabu ya soka ya Azam ilifanikiwa kupata penati 9 zote ambazo waliweza kupiga, kwa maana kwamba Azam ikaweza kuingoa bingwa mtetezi wa kombe ile la Mapinduzi Yanga Sports Club na kutinga hatua ya fainali. Na mara baada ya mchezo huo kukamilika, watu wakahamishia macho katika mchezo wa saa 2:15 ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Namungo. Na Simba siku ya jana waliweza kucheza kabumbu safi sana. Ukiangalia Simba waliweza kupiga pasi nyingi sana, waliweza kushinda magoli ya kideo hususan kwa mchezaji Pape Ousmane Sakho. Siku ya jana aliweza kuwa kivutio kwa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania, mashabiki wote ambao walikuwa wakiutazama mpira huu Tanzania na ujumla wa bara la Afrika, kwa sababu ukiangalia kiwango ambacho aliweza kukionyesha, basi watu wengi wakaweza kumpachika jina ni Miquissone mpya aliyechangamka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na sasa Simba wakaweza kufanikiwa kushinda goli 2-0 na kutinga hatua ya fainali, na Simba watakwenda kukutana na bingwa ambaye ametoa kombe la Mapinduzi mara nyingi. Hapa tunaenda kuiongelea klabu ya soka ya Azam. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba na Azam zitakwenda kucheza fainali. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, kila msemaji kupitia kwa afisa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara kwa upande wake aliweza kushukuru kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, huku afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally akaweza kumkejeli kidogo. Sasa siku ya leo Manara amekuja na jipya kuipongeza klabu ya soka ya Simba kwa kuingia fainali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Simba. Kwanza ameweza kuposti picha ya ikimwonyesha Dennis Kibu, kisha kwa chini akaandika hivi: Hongereni Makolo na Azam Football Club kwa kuingia fainali. Dunia bado haijashuhudia sidiria ya mikono mirefu. Haya ni maneno mazito siku ya leo kutoka kwa Haji Sunday Manara akijaribu kuipongeza klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa kuingia fainali. Kumbukwe Manara ni afisa mhamasishaji ndani ya kikosi cha Yanga, na afisa mhamasishaji huyu aliweza kusajiliwa na kwa upande mwingine aliweza kuahidi kwamba Yanga watakwenda kutoa kila kikombe ambacho watakwenda kushiriki. Mpaka sasa Yanga wameweza kulibeba lile kombe la Ngao ya Jamii, huku kombe hili la Mapinduzi wameweza kuiachia fainali kati ya Simba na Azam. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo kupitia kwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Ahmed Ally kwa upande wake ameweza kutoa neno kuhusiana na Yanga Sports kutolewa, bila kusahau Ahmed Ally ameweza kutoa neno kuhusiana na Simba kufuzu hatua ya fainali. Ahmed Ally anasema hivi: Marehemu hasemwi kwa ubaya, lakini ni kawaida mtani huaga haupo serious. Hapa akimaanisha kwamba Yanga kwenye mashindano hawapo serious. Kisha kaendelea kusema hivi: anyway, kamati ya Mapinduzi hakikisheni hao kabla ya kuondoka wanakabidhi hilo kombe, maana hawachelewi kujisaulisha wakaondoka nalo. Halafu nyie mliofungwa msiondoke, subirini muangalie mechi yetu, halafu tutawasindikiza kesho bandarini. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Ahmed Ally akijaribu kuichambua klabu ya soka Yanga mara baada ya kupoteza mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Azam. Siku ya leo tena Ahmed Ally anasema hivi: Semaji, nauliza niamke au niendelee kulala?
Nasubiri muongozo wenu wana Simba. Halafu kumbe miaka yote ndiyo mnapataga raha hivi, hata msemi. Hayo maneno mazito kwa Ahmed Ally siku ya leo mara baada ya klabu ya soka ya Simba kushinda. Anauliza amke ama aendelee kulala. E bwana, ndicho kilichojiri siku ya leo mara baada ya Simba kutinga hatua ya fainali na watakwenda kucheza na Azam. Kwa upande wa Manara ameweza kuwapongeza na kuwatakia kila laheri katika fainali yao, huku Ahmed Ally kwa upande wake ameweza kufurahia. Ndicho kilichojiri. E bwana, kama ni mdau tuambie kwa upande wako umezipokea vipi taarifa hizi za Simba kuingia fainali, na kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi katika fainali, ama Azam unaitakia ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.